Kuoa,
But you are leaving your kids suffering at home.
lakini unaacha watoto wako wanateseka nyumbani.
That means you have not played your part.
Yaani hiyo inaonyesha kwamba haujafanya shughuli yako.
For those young men and women,
Kwa nini vijana wadogo, vijana na mabinti,
the guitarist, keyboardist here, engineers, and those people there.
kuna watu ni IT, kuna watu ni wakandarasi.
You are not married. I'm talking about those who are not married.
Naongea na watu walio single ambao bado hawajaoa.
This is your message.
Huu ni ujumbe wako, uchukue
Take it so that you won't cry tomorrow.
ili kesho usilie,
Because every destruction made by a kid,
kwa sababu kila ubovu unaotengeneza na mtoto
parents are the one to be blamed.
ni wazazi ambao wanatakiwa kulalamikiwa.
Don't say, "I don't know, I don't know." Listen, these kids, they are not coming from heaven.
Usiseme sijui, sijui, sijui. Ah, watoto hawajatoka mbinguni,
They are coming from a man and a woman who met and decided to have a kid.
wanatoka kwa mwanaume na mwanamke walioamua kuwa na mtoto.
Now, if you don't have a kid now,
Sasa kwa sasa, kama hauna mtoto kwa sasa, muombe Mungu
pray to God so that you have good kids.
ili uje uwe na watoto wazuri,
These are the knowledge to help you have good kids.
na huu ujumbe utakusaidia kuwa na watoto wazuri.
There are no miracles. No miracles.
Hakuna miujiza.
We need to raise up kids.
Tunatakiwa tulee watoto.
The good church of tomorrow
Kanisa zuri la baadaye
is well prepared today.
linaandaliwa leo.
You see these kids here.
Unaona watoto wale ni kanisa la kesho.
They are the church of tomorrow. We can shape them the way we want.
Tunaweza tukawatengeneza vile tunataka.
They can dress well.
Wanaweza wakavaa vizuri, wanaweza wakaongea vizuri,
They can speak well. In the end of week, they become a good church of tomorrow.
na baadaye ikaja kuwa kanisa zuri kabisa.
Good wife, good husbands, good pastors,
Wawe na maisha mazuri, wawe na waume wazuri, wawe wachungaji wazuri, wawe maaskofu wazuri,
good bishops. Because of good raising.
kwa sababu ya malezi mazuri, kwa sababu ya malezi mazuri.
Because of, I'm asking people, because of good raising. Say good raising.
Semeni malezi mazuri.
I want to hear you. I want to hear. Please, please. I want to hear you. Because of good raising. I know, no, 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 no. I'm talking to somebody. Say because of good raising. If you speak, the message gets in. If you keep quiet, the message won't get in. Because some people are not even writing. They're saying with people. They're going to the movie, watching movie, not taking no notes. Because of? Because of? Yes, thank you very much. Thank you very much.
Ukiongea lile fundisho linakaa ndani yako, lakini ukisikiliza uandike au uongee litapita tu.
I like the teaching of the kids.
Ninapenda mafundisho ya watoto
When you go to nursery schools,
wanapokwenda shule za chekechea,
they sing, they sing, they sing, they sing.
wanaimba, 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 na wanaporudi nyumbani
And when they go home, that song from school continues home.
ule wimbo alioimba shule unaendelea mpaka nyumbani.
They are telling parents, this is what we have learned today at the school. Now we are giving the message at home.
Wanaambia wazazi wao, hichi ndicho tulichojifunza leo. Wanapeleka ujumbe kwa wazazi walio.
Now the father and the mother at home will dance the school song at home.
Na hapo baba na mama watacheza tena ule wimbo ambao mtoto amecheza kesho.
Now they say, this day where we go to school, go to school, go to school. The song was from school. It has gone home. Now father and the mother, brother and sister at home, they sing because of the kids who got the message from school.
Na ule wimbo mtoto akienda nyumbani atawaelezea, ukifika nyumbani baba, mama, kaka wote watauimba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to pray for the kids.
Natakiwa tuombe kwa ajili ya watoto.
We need to care for the kids.
Inatakiwa tuwajali watoto.
Give our time to the kids.
Tuwape muda watoto.
We listen to them.
Tuwasikilize.
We counsel them. Counsel them.
Tuwashauri.
Yes, they need help.
Wanahitaji msaada.
They need help.
Wanahitaji msaada.
Punishment is not the only solution.
Adhabu sio suluhisho pekee.
Punishment is the final solution.
Adhabu ni suluhisho la mwisho kabisa.
But talk to them.
Lakini kuongea nao,
Never think they know like you.
usizani wanajua kama wewe.
Sometimes you find people
Kuna muda unakuta watu
that they ask, "Hey, what are you doing?
wanamwambia mtoto, wewe unafanya nini?
What are you doing?"
Unafanya nini?
Listen, this kid is doing what he's doing because that is the IQ understand is ending there.
Sikiliza. Watoto wanafanya vile vitu wanavyofanya kwa sababu uwezo wao Hapo.
Now, instead of asking, what are you doing? Tell the kid, don't do this, do this.
Sasa badala ya kumwambia unafanya nini, mwambie mtoto usifanye hiki, fanya hiki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, God help us.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank God for the church,
Namshukuru Mungu kwa kanisa.
for the ministry of kids here.
Tunamshukuru Mungu kwa huduma ya watoto.
This is responding to the call of Jesus.
Hii kwamba ni jukumu ambalo Bwana ametuitia.
We are responding to the call of Jesus
Tunafanya lile jukumu ambalo Bwana ametuita la kuwajali watoto.
of caring for the kids. We have to pray for the church.
Inatakiwa tuombee kanisa.
There is the battle because some kids, they are out there.
Kuna vita, kwa sababu kuna watoto hapo nje wanatakiwa waje humu ndani.
They need to come, but there is no more chance.
Hakuna kanisa lingine, hakuna nafasi nyingine.
No more chance. But since we have these
Lakini kwa kuwa tunao hawa
who are more than 180 something,
ambao wako zaidi ya milioni zaidi ya 180 na inatakiwa tuwajali, tuwape muda, tuwape kile tulicho nacho, kwa sababu kama kitu kitatokea
we have to care for them. Give our time for them. Give what we have for them. Because if something will happen, the church will be asked.
kanisa litaulizwa.
Now let us finish by reading Proverbs, last verse. This is
Tusome
Proverbs 22,
Mithali 22,
verse 6. Hallelujah. Hallelujah. Proverbs 22, verse 6. This is our main responsibility for the church.
Mithali 22 mstari wa 6. Hili ni jukumu letu kama kanisa.
The Bible says, train a child in the way that he should go,
Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo,
and when he is old, he will not turn from it.
naye hataiacha hata atapokuwa mzee.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have to train our kids
Tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu
in the way they should go.
njia iwapasayo
In the end of it,
katika kila kitu,
in the end of it, we will not cry, but we will rejoice and glorify God and say hallelujah for the kids.
na mwisho wa hili hatutalia, lakini tutafurahia, tutamtukuza Mungu na kusema haleluya kwa ajili ya watoto.
It is not too late.
Na hatujachelewa, tunaweza kuanza sasa.
We can start now. We can start now.
Tunaweza kuanza sasa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us stand up.
Tusimame.
Let us have time to pray.
Ni wakati wa kuomba.
We pray ourselves
Tuombe kwa ajili yetu.
to ask God to empower us
Tumwombe Mungu atupe nguvu
so that we fulfill our responsibility over kids.
ili tuweze kutimiza yale majukumu yetu kwa watoto.
And then we will pray for the kids
Na baadaye tutaomba kwa ajili ya watoto
so that God will help them
ili Mungu awasaidie
to have good caring from us.
wapokee, tuweze kuwajali.
So now,
Kwa sasa
let us sing for a while.
tutaimba kidogo,
Then we'll go for prayers. We ask God for forgiveness because sometimes we might have forgotten our responsibility.
tutaingia kwenye maombi
And we say, this is not mine, you give it to someone, it is yours.
na tutaomba msamaha kwa Mungu pale ambapo tulishindwa kufanya majukumu yetu kwa watoto, tukisema hawa watoto sio wetu.
Hallelujah.